Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa inahusiana na mmoja kati ya wasanii bora Tanzania ambao wameshawahi kufanya vizuri sana na wakatoa hit back to back. Ni mmoja kati ya watu ambao wameacha footprints katika game la hip hop. Ni watu ambao wamegonga mihuri, wamefanya kitu, wamefanya mapinduzi kwa namna moja au nyingine kupitia mziki wao wa hip hop, yani ile hip to the hop. So kitu ambacho amekifanya huyu hapa anafahamika kwa jina la Roma Mkatoliki. Ametoa ngoma kali kama vile Mathematics na nyingine kibao. Dondosha maoni yako, ngoma gani ya Roma unaikubali? Lakini siku ya tarehe ilikuwa ni siku ya tarehe 6, ni kwamba mwezi huu Roma aliweka posti katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba wasanii inabidi tujithamini sana, kiwanda kimefululiza sana kufanya shows za bure, hata kama tunalipwa kufanya shows hizo, lakini kuwazoesha mashabiki kuweza kuona wasanii 20, 10 au 15 bila kiingilio, tunaharibu kiwanda. Kampeni zilikuwa bure, kuzindua EP bure, launching bure. Akaweka pale alama ya mshangao. No, tunakosea. So huo ulikuwa ni mtazamo wa Roma ambapo aliweka posti hiyo hata kupitia ukurasa wake wa Twitter kule alikuwa ameweka hivyo Roma Mkatoliki kuhusiana na issue nzima ya wasanii sasa hivi kama vile kwa design moja au nyingine wamefululiza sana kufanya shows za bure tokea kwenye kampeni mpaka sasa hivi ni kwamba mpaka kwenye show zao wenyewe personal wamefanya sana shows za bure. Yani ni kwamba nikisema bure sio kwamba wanafanya bure au walipwi, hapana, namaanisha kwamba wanafanya show bure, yani mashabiki wanaingia bila ile entrance fee, yani wanaingia bila kutoa chochote getini, yani wanaingia tu free charge. So ni kwamba kwa design moja au nyingine ni kama vile wanawazoesha vibaya mashabiki kwa mujibu wa Roma, kwa sababu mziki ili uweze kwenda juu lazima uwe na thamani, na thamani ya kitu always, vitu ambavyo viko ni free huwaga havinaga thamani, na vitu ambavyo unalipia pesa ndivyo vyenye thamani. Kwa hiyo iwapo kama wasanii wanaenda kuperform alafu mashabiki wanaingia bure, it means kwamba kile kitu ambacho wanaenda pale kukitazama, yani wasanii, ina maana kwamba thamani hawana, ni inashuka. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho Roma amejaribu kuaddress kupitia ukurasa wake wa Twitter na pia vile vile akaposti hivyo katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini hii ni issue tu ambayo ilikuwa nakuletea tu kama vile kwa ajili ya kukupa knowledge ya hapa na pale, lakini kitu ambacho halisi kabisa nataka tu discuss hapa au nikudondoshie kama update siku hii ya leo ni kuhusiana na Roma ameshitua watu wengi sana kwa kitu ambacho amekiposti leo. So ni kwamba kwa muda mrefu sana tunafahamu kwamba Roma amekuwa ameyumba kidogo katika upande wa game, na alianza kama yeye mwenyewe and then akaja akaswitch akawa yupo pamoja na mwenzie, rapper mwenzie ambaye anafahamika kwa jina la Sholo Bwenze Stamina, na wakatengeneza kundi ambalo linakwenda kwa jina la Rostam. Na katika kundi hilo bwana, ni kwamba limekuwa ni kundi ambalo lina mafanikio sana, na wakiwepo stejini ni kiukweli ni kwamba uwaga wanafanya kweli, yani uwaga wanapata mashabiki wanakuwaga na vibe sana, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanawakubali sana, na wameshatoa ngoma kadhaa wakiwa kama Rostam na zimefanya vizuri, na hivi karibuni tu wametoa ngoma ambayo kiukweli ilikuwa ni ya kitofauti sana, kwa sababu tumecheki video nyingi sana za music video nyingi sana ziuaga tumeshazizoea kwamba ni watu wanaonekana hivi na hivi na hivi, lakini ni kwamba katika wimbo ambao ameutoa Roma na Stamina ni kwamba kipindi hicho Roma alikuwa tayari ameshahamisha makazi, yuko kule Marekani. Ni kwamba wimbo ule bwana walikuwa wanafanya kama vile wanaongea live, Insta live, and then wakahamia WhatsApp, wakahamia sehemu nyingine, yani hivyo ilikuwa ni video ya idea fulani vya video ambayo ilikuwa ni very unique. So ni kwamba ukiachana hayo yote ni kwamba Roma bwana sasa hivi hayuko Tanzania na amehamia, yani tunaweza kusema kwamba anaishi Marekani, na hatujajua kwamba anaishi kule kama permanent au anaishi kule kwa muda, lakini yupo kule na inasemekana kwamba kuna project ana run kule, kuna vitu anafanya, lakini sana sana bado hatujajua specific kwamba ni kitu gani hasa anafanya kule, na issues zimekuwa ni nyingi sana, rumors zinasambaa sambaa, na habari nyingi ambazo kweli hazina ukweli wowote kuhusiana na sababu ya Roma kwenda Marekani.
Na kiukweli ni kwamba ameshatoa ngoma kama tatu hivi ambazo amezitoa akiwa yupo kule Marekani, lakini kitu ambacho amekuja kuandika siku ya jana katika ukurasa wake wa Instagram jana ni kuamkia leo, ndicho ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Nafahamu kabisa kwamba Roma bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepata mafanikio makubwa sana kupitia game yao ya muziki, yani katika upande wa hip hop. Tunafahamu kwamba pia vile vile kuna baadhi ya wasanii nao pia walikuwa na mafanikio makubwa na wenyewe pia wameacha mziki kama vile Vanessa Mdee. Ni msanii ambaye kiukweli watu wengi sana walikuwa wanamtazama, hususan wanawake wengi sana ambao walikuwa wana ndoto pia za kuwa wasanii, walikuwa wanamwangalia yeye kama idol. Yani wasichana wengi sana ambao hata wakiwa shuleni wengi walikuwa wanatamani sana kuwa kama Vanessa Mdee kutokana na vitu ambavyo anafanya, na alikuwa anapeperusha bendera ya Tanzania vilivyo ndani na nje ya nchi, kwa sababu alikuwa anafahamika sana mpaka nchi za nje. Kwa sababu kwa mfano kama baadhi ya miaka kama mitatu hivi iliyopita kule Nigeria kwa popularity, yani msanii gani yuko popular au anafahamika zaidi Nigeria, ilikuwa ni Diamond Platnumz namba 1, namba 2 alikuwa ni Vanessa Mdee, na Vanessa alishawahi kufanya kazi kule kama presenter katika MTV Base Africa. Lakini kwa namna moja au nyingine ni kwamba ghafla tu tumeshtushwa na habari za Vanessa Mdee kuacha mziki jumla. Yani alisema kwamba yeye hatofanya tena mziki, na hata kama akifanya atafanya kama passion, lakini sio kama kazi. Sababu mojawapo ni kwamba mziki ulikuwa haumlipi kwa namna moja au nyingine, ni kwamba alikuwa ana invest sana pesa and then alikuwa hairudi. So tumecheki hii nayo inaweza labda ikawa ndo sababu ya Roma kufanya alichofanya. Ni kwamba Roma bwana ameposti picha, na hiyo picha bwana kiukweli ina walakini, tunaweza kusema hivyo. Yani picha hiyo ambayo ameposti Roma ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba inamaanisha kitu, kuna kitu anataka kuzungumza hapa. Ambapo hiyo picha bwana ni kule Wash imepigwa, tumecheki pale juu katika Insta story wakati ameposti pale Instagram, tumeangalia pale location ni Washington DC, yani pale ni White House, ni pembeni tu ya ikulu ya Marekani pale ndani, yani nyumbani kwa mzee Joe Biden. Ndipo Roma amepiga picha pale nje, na amepiga picha bwana akiwa na military police. Nikisema military police namaanisha MP, yani wale maaskari au mapolisi ambao ni wajeshi. Amepiga nao picha pale, jamaa wawili wakiwa wametupia magwanda yao, wamepiga boti safi kabisa, bila kusahau barakoa, kwa sababu bado kule hii issue bado ni big deal. Lakini Roma yeye alikuwa amevaa kinyamwezi, amevaa nguo nyeupe, amevaa pensi, amevaa socks nyeupe, sneaker nyeupe, kofia nyeupe na shati na kicheni fulani hivi, akiwa amepiga nao picha kulia na kushoto amesimama hao ma MP, yani military police. So alivyoposti hiyo picha ni kwamba sasa caption ambayo ameandika pale ndiyo imeshtua watu wengi sana katika mitandao ya kijamii. Roma ameandika hivi: wimbo wangu wa kwanza nilitoa mwaka 2007, wimbo wangu wa mwisho nitatoa muda wowote kuanzia sasa, na huu ndio utakuwa wimbo wangu wa mwisho. Kisha akaweka pale emoji kama ya shukrani, kisha akaandika asanteni kwa kuwa nami na kunisapoti kwa kipindi chote cha miaka 13 niliyowahudumia kwenye sanaa hii ya muziki. Akaweka pale emoji za makopakopa na emoji ya kushukuru. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana, comment takriban 2678 mpaka hivi sasa, ikiwa posti na takriban masaa machache tu tokea iwekwe. So huyu hapa Mkude Simba original mwenyewe ni Kitale, huyu hapa ameandika kwamba no, yani amekataa au amesikitishwa sana na ujumbe huo. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Rich Breezy TZ ameandika kwamba kwa hiyo Roma unaishia hapo tena, hatutakusikiliza track mpya, hatutasikiliza track nyingine mpya. Da bwana, hashtag Viva Roma, ila utabaki kuwa msanii wangu bora wa hip hop wa muda wote. Mungu shahidi atanifunga. Mwingine huyu hapa ameandika kwamba ushakabidhiwa jeshi mzee, haya njoo bwana tufanye mapinduzi. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Mane Spring TZ ameandika kwamba kwa nini lakini mziki bado unakuhitaji bro. Bobo Mastori ameandika kwamba pesa kidogo tu unalindwa na wanajeshi. Huyu hapa mwingine ameandika kwamba mzee umejikuta Rick Ross. Edward ameandika kwamba oya Roma, bado tunahitaji mziki wako mzee, hasa Sasa ukiacha tutasikiliza wapi tena zile za kina kaka tuchati, mistari ya majibizano tutaipata kwa nani? Huyu hapa amesema kwamba Mungu awe nawe katika kile unachohitaji kufanya badala ya hip hop. Wewe naye hutaki kurudi. Huyu hapa anaitwa John English OG. Sema wimbo wa mwisho mwaka huu, sio kwamba unaacha mziki. Huyu hapa ni Crusher Kenya. Mwingine amesema kwamba we still need your music we still need you in the music industry brother please. Huyu hapa ni Mark Evans Tom Mrope. Ni kwamba huku jamaa huyu hapa anafahamika kwa jina la Bulebi Emmanuel ameandika kwamba mkeo huku ana mimba. Kama tulivyokuletea update jana kwamba inasemekana kwamba mke wa Roma ana ujauzito na wakati Roma hayupo huku. Huyu hapa amesema kwamba acha bana kaka hizo kiki. Huyu hapa anasema kwamba silipati picha hilo bomu ambalo anataka kuliachia. Huyu hapo ni Pindu Titus ameandika hivyo. No, huyu hapa mwingine anaitwa Love Pound TZ amesema kwamba nyimbo isihusiane na tumbo la sasa tafadhali. Sijajua anazungumzia nini hapo, au anazungumzia tumbo la mke wake, yani kwamba issue zima ya kwamba mkewe ana mimba. Huyu hapa jamaa anasema kwamba ai bwana, angalia mabodyguard yao. Huyo ni official Yuzu. Watu ni wengi na kila mtu amekuambia kwamba brother, acha kutuchanganya, unaachaje mziki? Ni kwamba kila mtu anakuja anauliza. Wengine huyu hapa FY1 ameandika kwamba brother, kwa nini unaacha mziki? Mwingine amekuja kuuliza bwana, uko serious Roma? Kwa nini mwamba umetisha? Kila mtu amekuja amesema. Huyu hapa ameandika best luck brother, thanks for the best music career. Huyu hapo ni the Nofel Mrope. Huyu hapa amesema kwamba kaka mkubwa, naona upo na polisi wa uhamiaji. Vitu ni kibao, ni kila mtu amekuja kucomment. Comment ni nyingi sana, nikisema nikusomee hapa hazitoisha, lakini all in all ni kwamba Roma ametuma ujumbe huo na kusema kwamba anataka kuacha mziki na hii ngoma ambayo ataitoa itakuwa ndo ngoma yake ya mwisho tokea atoe ngoma ya kwanza kabisa mnamo mwaka 2007. Unazungumziaje issue nzima ya Roma kuacha mziki? Ni kweli anataka kuacha? Kuna kitu kimemfanya aache, au ni kwamba ameamua apumzike, au kuna business anataka kufanya, au ni nini hasa unahisi wewe ukiwa kama mdau na unamfahamu Roma vizuri au unamfahamu Roma katika career yake ya muziki? Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.